Biashara ya chakula ni moja ya kazi inayosaidia kupanua wigo wa uchumi wa wanawake wengi katika jiji linalokuwa kwa kasi barani Afrika, jiji la Dar es Salaam. Hapa ni katikati ya jiji la kibiashara la Dar es Salaam, jiji lenye idadi kubwa ya watu Afrika Mashariki. Takriban watu milioni 7 wanakadiriwa kuishi katika jiji hili. Hupokea idadi kubwa ya vijana wahamiaji kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania. Wanawake wauza vyakula au maarufu mamalishe ndio wanaoshikilia idadi kubwa ya huduma ya chakula, au kwa maana nyingine wanashikilia ustawi wa afya za wakazi wa jiji hili kwa kiasi kikubwa.
Mboga za majani, yani zikawa hata mboga za majani aina 7 nikazipika na mboga zingine yani hivyo, yani huwa nawabadilishia, na ndio maana mimi wateja wangu wananipenda kutokana na wabadilishia chakula, yani wanakula chakula kama wako nyumbani.
Wateja wakuu wanaotajwa kuongeza kipato cha kina mama hawa katika kujiinua kimaisha ni wanaume, ambao inaelezwa biashara ya kuuza chakula ni moja ya fursa ya kibiashara iliyoacha mkono. DW ikataka kufahamu ni kwa nini biashara hii haifaidishi zaidi ya kina baba.
Najiwekeza kwa sababu hii biashara, yani hata kama hujasoma, ujanja wako tu ndo kuweza kuifanya hii kazi, yani haina elimu au haina darasa la juu. Ndio maana wanawake wengi wanaipenda hii kazi. Wapo, lakini sijaona hapa babalishe, wote ni mamalishe, mamalishe.
Suala la afya ni suala linalozungumzwa sana na watumiaji wa huduma za kina mama hawa. Licha ya jiji hili kupokea vyakula kutoka maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania, takwimu zinasema ndiyo jiji linaloongozwa kwa udumavu na utapiamlo, tatizo linalotokana na watu wake kula vyakula vinavyokosa virutubisho.
Sisi kama wadau wa lishe, kama taasisi inayosimamia lishe nchini, tuko katika mkakati mkubwa sana wa kuielimisha jamii. Mbali na kushiriki na wadau kila mmoja katika pati yake, lakini na sisi pia tunakazana kuelimisha jamii jinsi ya kutambua matatizo ya lishe, lakini pia na kuwaelimisha ni jinsi gani ya kuyaepuka.
Changamoto ni nyingi wanazozipata, ikiwemo kukosa mitaji ya kufanya biashara ya vyakula. Wengi hupata mikopo na dhamana ya bidhaa na baadaye kurudisha fedha. Inatajwa biashara inayosaidia kusomesha watoto wengi wa familia za kipato cha chini. Ama kwa hakika, mama lishe ni mkombozi wa akina mama jiji la Dar es Salaam.
Awe mjane, awe aliyoachika, awe mwenye hajaenda shule, akishajishirikisha na mambo ya mama lishe anatoka kimaisha.